Karibu mpendwa wa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 5, kipindi cha kawaida cha mwaka C wa Kanisa, ikiwa leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Skolastika. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 19 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 6 aya ya 53 hadi 56. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu na wanafunzi wake walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio, wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alikokwenda, akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawawekea wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, na wote waliomgusa wakapona. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ujio wa Yesu pamoja na wanafunzi wake katika mji wa Genesareti ulikuwa ni ujio mpya, yaani ilikuwa ni safari mpya yenye matumaini mapya ya watu wa mji huu. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Yesu kuwepo katika mji huu, yeye pamoja na wanafunzi wake. Lakini cha ajabu na chenye kustaajabisha ni kwa namna gani watu hawa waliweza kumtambua Yesu haraka mara tu baada ya kutua chomboni. Bila hiana walimpokea Bwana kwa namna ya pekee, kwani walimpokea kwa mikono ya imani na mioyo ya matumaini na hulka ya furaha. Hima bila ajizi, kwa haraka na ari kubwa walishirikisha ujio wa Yesu katika mji wao kwa matendo zaidi, waliwapasha wengine kuhusu habari njema. Hakika hawakuwajibika kwa mambo mengine isipokuwa walichangamkia fursa hii ya uwepo wa Yesu miongoni mwao. Walimpa Bwana shida zao, magonjwa yao, matatizo yao, magumu yao, pamoja na changamoto zao zote. Kila alipokwenda walimfuata kwa imani na matumaini juu ya kuponywa kwao, kupata uweni tena, kurudishiwa uzima, kupewa nafuu pamoja na uzuri wa hali zao tena. Ndugu zangu, katika maisha yetu kama Wakristo, yaani katika nyakati zetu za sasa, Yesu Kristo huja pia katika maisha yetu, familia zetu, jumuiya zetu, jamii zetu, lakini zaidi sana rohoni mwetu. Je, nasi pia tumeweza kumtambua pindi tu aingiapo kwetu? Tumeweza kumtambua pale alipokuja katika maisha yetu? Tumeweza kuutambua uwepo wake kwetu? Kama tumeshindwa katika haya, shida yetu ni nini? Kristo yupo nasi, ametia nanga katika maisha yetu, amewasili rohoni mwetu, ametua katika familia zetu, anatembelea mioyo yetu. Yesu anafanya ziara kwetu. Ni zamu yetu nasi sasa katika nafasi zetu, ili tuweze kumtambua na kumwendea kwa imani atuponye. Tupeleke kwake maisha yetu, mioyo yetu na roho zetu ili aziponye, lakini pia auponye upofu wa maisha yetu wa kushindwa kumtambua. Atuponye na uziwi wa kushindwa kusikia neno lake. Atuponye na ulegevu wa roho wa kushindwa kulishika neno lake, na atuponye mioyo yetu inayokata tamaa, lakini pia inayokataa mara kwa mara kutulia kwake. Jamii yetu inahitaji uponyaji, ndoa zetu zinahitaji uponyaji, familia zetu, kazi zetu na nafsi zetu hali kadhalika. Huu ni wakati wetu wa kufunga safari kumwendea Bwana. Ni wakati wetu wa kusafiri kwa matumaini kumwendea Yesu. Huu ni wakati wa kufanya hija ya kiroho kumwendea Yesu na kutembea pamoja naye. Yesu yu tayari kutuponya, kutuganga na kutupa uzima mpya. Katika maisha yetu ya kumfuasa Kristo, zipo nyakati zitakazotujeruhi, kutuumiza, kutufadhaisha, nyakati za giza kubwa na zenye kutisha. Kamwe abadani tusiache kutembea na Kristo kwa imani, matumaini na mapendo, kwani yeye ndiye nguvu yetu, utulivu wetu, nuru yetu, upya wetu, uponyaji wetu na uzima wetu. Hivyo tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili kwa mastahili ya damu azizi ya Yesu mwanaye tulishike neno lake kiaminifu, tumpokee Kristo katika maisha yetu, tuishi naye, tutembee naye na mwisho tuweze kuingia katika uzima wa milele. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Simon Mhanga wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.